Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, uko nami Adamu Hussein. Rwanda na Ukraine zaanza ushirikiano rasmi. Rais Paul Kagame aikubali Ukraine, atia saini mkataba wa mashauriano ya kisiasa. Zaidi endelea kuwa nami ufahamu kwa mapana. Wakati Urusi ikijitahidi kutafuta ushirika katika Afrika, Ukraine imeona ni wakati nayo wa kutafuta ushirika katika mataifa ya Kiafrika. Nchi hiyo imeingia katika mataifa mbalimbali ya Kiafrika na sasa huko nchini Rwanda wamekubaliana kutia saini mkataba wa mashauriano ya kisiasa. Rwanda na Ukraine zimetia saini mkataba wa maelewano kuhusu mashauriano ya kisiasa na kujadili maeneo mengine ya ushirikiano kati ya nchi hizo mbili. Tovuti inayounga mkono serikali ya New Times imeripoti. Mkataba huo ulitiwa saini na waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Vincent Biruta na mwenzake wa Ukraine Dmitry Kuleba baada ya wawili hao kufanya mkutano wa pande mbili. Kuleba alikuwa nchini Rwanda kwa ziara ya siku moja katika ziara ya pili barani Afrika ambayo pia imemkuta akitembelea Morocco na Ethiopia. Tunakusudia kuongeza ushirikiano katika biashara, uwekezaji kidigitali, anga, ujenzi, elimu na dawa. Ukraine itafungua ubalozi nchini Rwanda ambapo Kuleba alinukuliwa akisema kulingana na Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine, Kuleba na Biruta pia walijadili mfumo wa amani wa Ukraine, usalama wa chakula barani Afrika, mauzo ya nafaka ya Ukraine kupitia Bahari Nyeusi na mpango wa kibinadamu wa nafaka kutoka Ukraine. Kuleba baadaye alikutana na Rais wa Rwanda Paul Kagame na akakariri kwamba nia kubwa ya Ukraine katika kuendeleza uhusiano na Rwanda kwa kuzingatia kuheshimiana na manufaa ya pande zote mbili. Ubalozi rasmi huko Rwanda wa Ukraine umeshafunguliwa. Katika ziara hiyo ya kwanza kabisa nchini Rwanda, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Bwana Kuleba alifanya mazungumzo yake na waziri mwenzake Bwana Vincent Biruta katika mji mkuu wa Kigali na wakatangaza kufungua kwa ubalozi. Wizara ya mambo ya nje ya Ukraine iliripoti kwamba mwishoni mwa mwaka 2022 Rais Volodymyr Zelensky aliweka wazi kazi moja kwa moja kwa diplomasia ya Ukraine kupanua uwepo wake barani Afrika. Baada ya kuichambua kwa makini kazi hiyo, tuliamua kufungua balozi mpya katika nchi za Afrika, ambapo moja tutafungua nchini Rwanda, alisema waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Bwana Dmitry Kuleba. Upande wa Rwanda tayari umekubali kuunda ujumbe wa kidiplomasia wa Ukraine mjini Kigali. Wizara hiyo ilisisitiza kuwa waziri huyo alifanya ziara yake ya kwanza nchini Rwanda katika siku ya Afrika na kuadhimisha miaka 60 tangu kuanzishwa kwa Umoja wa Nchi Huru za Afrika, Umoja wa Afrika AU. Wakati wa mazungumzo hayo, mawaziri hao walijadili mfumo wa amani wa Ukraine ambao utasaidia kuanzisha amani ya haki na ya kudumu katika ardhi ya Ukraine na kudhamini usalama wa dunia hasa barani Afrika. Kuleba aliialika Rwanda kujiunga na utekelezaji wa mfumo wa amani, akisema ushindi wa Ukraine utapunguza kwa kiasi kikubwa ushawishi mbaya wa Urusi katika bara la Afrika, ambayo kwa msaada wa wapiganaji wa Wagner PMC inavuruga hali ya ndani katika nchi kadhaa za Afrika na kujihusisha na uchimbaji haramu wa madini yao, alisema Bwana Kuleba. Mwanadiplomasia mkuu huyo wa Ukraine amesema ni muhimu sana kujiunga na juhudi zetu za kukabiliana na changamoto na vitisho vya kawaida. Vyama pia vilijadili usalama wa chakula barani Afrika, uuzaji nje wa nafaka za Ukraine na kuhakikisha nafaka hizo zinalifikia moja kwa moja bara la Afrika. Kuleba na Biruta walitoa saini mkataba wa mashauriano ya kisiasa Ukraine na Wizara ya Mambo ya Nje ya Rwanda, wakikubaliana juu ya duru ya kwanza ya mazungumzo katika muundo uliopanuliwa. Idara mbalimbali za Ukraine na Rwanda zitabainisha maslahi mahususi ya pamoja katika biashara, kuweka huduma za umma kidigitali, lakini pia na kuelekeza masuala mengine kama vile elimu na miundombinu pamoja na dawa. Kuleba na Biruta pia walikubali kufanya kongamano la biashara hivi karibuni na ushiriki wa biashara za Kiukraine huko Rwanda. Hatimaye waziri alimwalika mwenzake wa Rwanda kutembelea Ukraine. Hata hivyo, waziri wa mashauriano ya kigeni wa Ukraine Kuleba Amezuru Afrika ili kuendeleza mfumo wa amani wa Rais Volodymyr Zelensky na kufungua mitazamo mipya kwa nchi hizo za Kiafrika ambazo nyingi Ukraine inaamini zimeshapata mitazamo ya Urusi kwamba Ukraine inatumiwa na nchi za Magharibi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anataka kuandaa mkutano wa kilele wa Marekani ya Kusini na Ukraine, lakini pia kutembelea yeye binafsi. Kadhalika atafika katika bara la Afrika. Ukraine pia inataka kuendeleza uhusiano na nchi za bara la Kiafrika. Na wakati huu nchi nyingi za Ulaya tayari zimeshatengeneza uhusiano na bara hili, na ndiyo maana sasa zimekuwa zikiamulia ama kutoa matamko mbalimbali juu ya bara hili la Afrika katika kufanya baadhi ya maamuzi. Nchi nyingi barani Afrika baada ya kuanza kwa mgogoro wa Urusi na Ukraine, baadhi ziliungana ama ziliunga mkono upande wa Ukraine na kutia saini kutokubaliana na kile kinachofanywa na Urusi katika uvamizi wake huko nchini Ukraine. Lakini baadhi ya nchi zilikataa ombi hilo na zingine zikiwa zikielekeza ahadi zao za kutofungamana na upande wowote. Na hili lilitisha mno nchi ya Ukraine kwamba nchi hizo hazifungamani na upande wowote, ni wazi zipo upande wa Urusi. Bara la Afrika linatazama mpango wake wa amani katika ardhi ya Ukraine. Zinatazama wakati huu kwamba zinapaswa kuangalia ni namna gani ya kutatua mzozo huo ambao umechukua sura kila kukicha, lakini mzozo ambao umemaliza karibia mwaka mmoja na miezi 6. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu, lakini kubwa ni ushirikiano ama ushirika kati ya Urusi, kati ya Ukraine na Rwanda. Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Rwanda kwa namna moja ama nyingine imepata mshirika wa kushirikiana naye katika masuala yake ya kimataifa, lakini wengine wakiona Rwanda kwamba inajiingiza katika matatizo, ingawa yenyewe ilishaeleza wazi pia kwamba haifungamani na upande wowote na yeyote atakayeingia katika masuala ya kuinufaisha nchi hiyo basi milango iko wazi kama yalivyo mataifa mengine barani Afrika. Hata hivyo, pia wakati huu baadhi ya mataifa yanaiona Ukraine ambayo imeshambuliwa na Urusi kwa kiasi kikubwa kwamba ni nchi ambayo ingeweza kumaliza vita hivyo ingekubali mazungumzo kati yake na nchi ya Urusi. Hata Umoja wa Afrika mara kadhaa umekuwa ukitoa mazungumzo yake kwamba vita kati ya Urusi na Ukraine haviwezi vikaisha isipokuwa kwa njia ya mazungumzo. Na hata nchi ya Rwanda kupitia rais wake Paul Kagame inakuwa na mawazo kama hayo kwamba ni wakati wa kumaliza vita huko Ukraine kwa njia ya amani. Basi mtazamaji, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii upate taarifa mbalimbali zinazojiri kila kukicha za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia upate habari hizi kwa mapana.